Mvua ya mwaka huu hatumchukii Mungu kusema kwa nini mvua imenyesha sana, lakini kumetokea uharibifu. Ni mapenzi ya Mungu. Yametokea barabara, miundombinu, madaraja na nini. Na katika eneo ambalo limeathirika zaidi ni wilaya ya Iringa, kwa hapa mkoani Iringa. Maeneo mengi kabisa yameathirika na mvua. Kwa hiyo niliona umuhimu na mimi wa kuisaidia halmashauri yangu nitafute maeneo mbalimbali ambako tungeweza tukapata msaada wa saruji ili angalau halmashauri ya wilaya waweze kutengeneza miundombinu angalau ya kuwawezesha wananchi, hata kama si kwa kiwango kikubwa, lakini wananchi waweze kupata huduma ya kwenda kufika katika maeneo muhimu kama hospitali na maeneo mbalimbali.
Kwa jina naitwa Mr. Repson Yosia ambaye ni meneja mkoa wa shirika la nyumba mkoa wa Iringa. Tumetoka kwenye tukio ambalo tulikuwa tunagawa mifuko 100 ya simenti kwa Mheshimiwa Zainab Mwamwindi mbunge ili aweze kuisambaza sehemu ambazo ziliathirika na mvua. Na hii mifuko tunaitoa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika. Kwa hiyo tumeshaikabidhi.
Peter Fusi, ni afisa elimu idara ya elimu ya msingi. Nimekuja kupokea msaada huu kutoka kwa Mheshimiwa wa Viti Maalum Mwamwindi. Mifuko hii imeelekezwa katika maeneo tofauti tofauti. Kuna mifuko ambayo inakwenda kwenye zahanati ya Iruminyi, lakini pia tuna mifuko ambayo inakwenda kwenye maeneo ya elimu. Kuna shule ya msingi Lupembe la Senga pamoja na shule ya msingi Kalenga. Lakini kuna cement pia ambayo itakwenda kusaidia kwenye maeneo ya skimu ambazo zilikuwa zimeharibiwa na maji wakati wa masika eneo la Kalenga. Kwa hiyo hiyo ndio mifuko ambayo tumeipokea kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa, lakini pia tunashukuru wenzetu wa Shirika la Nyumba la Taifa na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kuweza kusaidia kutatua changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza katika halmashauri yetu.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.